Staa wa soka aliyetikisa hapa Bongo, Aziz Ki, tunafahamu wote kwa sasa anaitumikia klabu ya Wydad Casablanca. Na hapa moja ya jambo ambalo ukiachilia mbali ndani ya uwanja, moja ya jambo ambalo lilitikisa kwa upande wake ni kuhusiana na ndoa yake na Hamisa Mobetto ambayo ilichukua headline sana kwenye vyombo vya habari na magazeti mbalimbali hapa Tanzania. Sasa tunafahamu baada ya Azizi kuondoka, sasa maswali ni mengi na stori ni nyingi kweli kweli mtaani, watu wakisema oh, mara dada ndo hivyo atakuwa tayari ndoa chali, na kila mmoja anasema yake kutokana na mitazamo au na mazoea ambayo ameyazoea, na wengine wakisema labda kutokana na ile fimbo ya mbali haiui nyoka. Sasa leo Hamisa aliposti picha zake akiwa amevaa black and white, akiwa amependeza kweli kweli, anaonekana yuko sehemu moja hivi ufukweni, akaandika Lost in Paradise. Sasa baada ya kuandika hiyo post, kama unavyofahamu watu wana uhuru wa kucomment. Mtu akaja akacomment akasema, tuliosoma Cuba tushajua ndoa chali, hakuna ndoa tena hapo. Vazi la ua jeusi na kidoleni bila pete ya ndoa ni ishara ya ndoa ya Hamisa na Aziz Ki kuwa imefika ukomo. Hamisa yeye akaja kumjibu, utaniambia unatumia ungo gani usiku kupaa nikununulie. Lakini pia naona comment ya Ansi Rafael akisema aisee, Azizi ameondoka. Alafu Hamisa pia akaja kucomment, basi jamani usilie. Naona na vitu kama hivyo vilikuwa vikiendelea, lakini comments kubwa aliyomjibu ni hii ya jamaa alisema waliosoma Cuba washajua kwamba ndoa hapo ni chali. Lakini huwa ni jambo la kawaida. Unajua mtu hata unapoenda kwenda kuanza kazi, kazi ikiwa ni mpya, huwezi kuondoka na familia yako yote, lazima utaenda uandae mazingira, wafikie wapi, watakaa wapi, alafu baadaye ndo wanakuja. Hii ni Ayo TV,